Na yeye. Leo nataka kuzungumza kuhusu majaribu. Nataka kunena kuhusu majaribu, na aliyetangulia hapa kwenye madhabahu aliongea kuhusu Ayubu, lakini nataka leo niongee kwa undani sana kuhusu majaribu. Majaribu ni magerio, magerio, majaribu, temptation, majaribu ambayo sote tunaelewa na tunajua mtu anapojaribiwa ni mambo gani anaipitia. Lakini leo nataka nikushangaze kidogo, kwa sababu nataka nisome kitabu cha Yakobo, the book of James, kitabu cha Yakobo, Yakobo 1, nisome mstari wa pili, alafu pia nitaruka nisome mstari wa 12. Kitabu cha Yakobo, the book of James 1 verse number 2. Tumefika hapo. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkianguka katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Mstari wa 12, turuke mpaka mstari wa 12. Nitasoma, wacha nisome. Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima. Bwana, hebu nirudie. Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyewaahidia wapendao. Mstari wa 12. Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Mstari wa 14. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Mstari wa 15. Halafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti. Ndugu zangu wapenzi, msidanganyike. Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa miaga, kwake. Kutoka juu hushuka kwa Baba wa miaga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake.
Soma mstari wa 21, 21. Kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani liwezalo kuziokoa roho zenu. Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, bali mkidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Amen. Bwana asifiwe. Labda kama ningetangulia kuuliza majaribu inatoka wapi, labda ungeniambia majaribu inatokana na shetani, na wengine pia wangenipatia jawabu ya kwamba majaribu inatokana na, wakati mwingine tunajaribiwa na Mungu. Lakini kulingana na huyu mtumishi wa Bwana Yakobo ambaye alikuwa amewaandikia Wakristo wote duniani waliokuwa wametawanyika sehemu tofauti tofauti, Yakobo akawaambia ya kwamba, Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba mtakapojaribiwa, Bwana Yesu asifiwe, mtakapojaribiwa na mkashinda majaribu. Majaribu ni mambo ambayo inakuja katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ni wa kutamani, mwanadamu ni wa kuishi akitamani, na Biblia imesema kwamba majaribu inatokana na tamaa zetu. Kuna mahali katika Biblia ambapo nilisoma ya kwamba kitu cha maana katika maisha ya mwanadamu ni kile ambacho unakula na unakunywa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine walitamani utajiri, ni maandiko inasema, na walipotamani kutajirika walianguka kwenye uharibifu. Ina maana kwamba walipotamani kuingia katika anga nyingine ya maishani mwao walianguka kwenye majaribu na wakamalizika wakaisha. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana Biblia inasema ya kwamba na tukashinda majaribu, kwa sababu tutakaposhinda majaribu tutaweza kupokea taji. Bwana Yesu asifiwe. Tunapojaribiwa tunashinda majaribu, tunapokea taji ambayo tumewekewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi walikutana na majaribu, na wakati majaribu ilikuja katika maisha yao walituacha na wakaenda? Ni wangapi walikutana na majaribu na wakaondoka katika hiyo ndoa na wakafunga safari na wakaenda? Ni wangapi walipokutana na majaribu walimwachilia Mungu aliyewasaidia mara ya kwanza? Ni kwa sababu wakati majaribu ilikuja, hakika hawakushinda yale majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the name of the Lord. Majaribu inapokuja katika maisha ya mwanadamu inatokana na tamaa ambayo tunakuwa nayo. Haleluya. Kitabu cha Wahibrania 4 inasema ya kwamba, na je, vita inatoka wapi katikatini mwenu? Si inatokana tu na nyinyi wenyewe? Ni kwa sababu mmoja anataka lakini anakosa. Haleluya. Tamaa ndiyo inaleta mtu kujaribiwa. Yesu Kristo alitamani kutenda mapenzi ya Baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Alitamani kufanya yale ambayo ilikuwa lazima afanye, na Kunakuwa na moyo wa kutamani, kunakuwa na majaribio. Bwana asifiwe. Utakapotamani kuwa muombaji, lazima kuwe na majaribu, lazima watu wakupinge, lazima kuzimu kuinuke, lazima kuwe na mambo ya kukutatiza. Haleluya! Ni kwa sababu umeamua na umekuwa na kiu, umetamani kuwa mbele za Bwana. Tamaa ya maombi inapoinuka kwako, nao kuzimu kunainuka kupigana na maisha yako. Lakini Biblia imesema ya kwamba heri wale ambao watakaoshinda majaribu. Bwana asifiwe. Praise be to God. Lazima tuwe watu ambao wanaelewa katika mwito walioitwa nayo na Bwana, ili tunapojaribiwa tuweze kushinda majaribu. Je, watu wakiongea kinyume na wewe na umetamani kufanya mazuri na unafanya mazuri mbele za Bwana na unajua moyo wako uko safi mbele za Bwana, lakini katika ile hali kuna watu wanasema kinyume na maisha yako, kuna watu wanakuinukia, kuna watu wanakupiga, na umebeba msalaba wa Yesu, umebeba habari njema ya Mungu, lakini kunao wanakufuata wakiharibu ile kazi ambayo unayoifanya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ila lazima ujue ya kwamba haya ni majaribu. Bwana asifiwe. Akĩrĩria mageririo matiganĩirie mwĩto ũrĩa metirwo naguo nĩ Mwathani nĩ tondũ wa magerio. Ni wangapi wanateseka leo na hakika wako na karama za Roho Mtakatifu, hakika wako na kipawa, ni waimbaji, ni watungaji wa nyimbo, wanaweza wakafanya mambo makubwa. Kuna mwito waliosikia, lakini kwa sababu walipitia kwenye majaribu, njaa iliingia katika nyumba yako, ukaachilia ile mwito na ukashindwa na ukakoshereka. Angalia leo unateseka, angalia leo uko na kipawa lakini unateseka. Ni kwa sababu ulipojaribiwa ulianguka kwenye majaribu. Biblia inasema kwamba wanaotamani kutajirika, wanaotamani fedha, haleluya, wanaotamani fedha wakati mwingine wanaanguka kwenye uharibifu, wanakuwa distracted, yani wanaharibika. Kwa sababu gani? Fedha zinapokuja katika maisha ya mwanadamu, hakuna kiburi inakuja. Haleluya. Kuna mambo inaingilia katika maisha yako, lakini Biblia inasema kwamba lazima tushinde majaribu. Bwana asifiwe. Tukivaa nguo mzuri, lazima tushinde majaribu. Haleluya, lazima tushinde majaribu. Njaa itakapopiga hodi kwako, lazima ushinde majaribu. Wakati mumeo atakosa kazi, lazima usimtukane Mungu. Lazima ujue ni kipindi cha majaribu. Lazima ujue kuna kupanda na kuna masaa ya kuteremka. Majaribu itakapokuja kwako na kuwe na magonjwa katika nyumba yako, kumbuka kuna mwaka moja ambao kulikuwa na magonjwa na yale majaribu uliyashinda, maanake Mungu alikuja na akaleta uponyaji. Leo niko na habari njema kwa mtu, majaribu inaweza ikawa mingi kwako, watu wanaweza inuka wakutese, watu wanaweza simama kinyume na wewe, watu wanaweza wakasema, watu wanaweza wakaongea. Hayo ni majaribu tu. Mkamate Mungu, kamata vazi lake Mungu, kamata anga ya kimungu, maanake utayashinda na utavalishwa taji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu Kristo akaambiwa abadilishe mawe yakuwe peremende, abadilishe mawe yakuwe mkate, lakini Yesu akasema hautaishi kwa mkate tu, bali ni kwa neno litokalo kwa Mungu. Na Biblia imesema ya kwamba na lile neno ambalo mlilolisikia liweze kuokoa roho zenu. Ni neno gani ulioisikia mpendwa? Kumbuka kuna wakati ulisikia ya kwamba Mungu anaponya, ya kwamba Mungu anabadilisha hali yako katika jina la Yesu. Mungu anabadilisha mambo. Inawezekana leo nimekanyanga moto, inawezekana leo maji yamenifika shingoni, inawezekana leo moyo wangu uko na hasira, inawezekana leo Niko na habari njema kwa mtu. Yakobo akawaambia wanadamu waliotawanyika katika dunia ya kwamba mkashinda majaribu na mfurahie wakati mtakapojaribiwa, lakini muyashinda majaribu, maanake kunayo taji ambayo mtakayovalishwa. Unaweza ona mwanadamu hakika maisha yake ni mazuri, lakini akikaa chini ya kueleze yale ambayo amepitia, utaanza na kulia. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja ambaye alikuwa anasema, nikiwa ndani ya Range Rover yangu, nikipita mahali pale kule Rivaroli, kule sehemu za kule Muthurwa na kule Marikiti, nikiangalia watu wakiwa na mikokoteni, nikiwa ndani ya gari langu Range Rover, huwa ninalia machozi mpaka ninafunga madirisha ya magari yangu ili nisione watu ambao ili watu wasione ninalia na niko ndani ya Range Rover, wasianze kuulizana mbona unalia na wewe unapeleka Range Rover, gari ambayo hata ikigonga mawe, gari ambayo hata ikigonga miti, gari ambayo hata ikigongana na ingine, mimi nitafunikwa na ile baruni iko ndani ya hiyo gari. Huenda nitatoka nikiwa mzima, huenda nitatoka nikiwa jinsi nilivyo mzima. Ninakumbuka mtu mmoja aliyekuwa na Range Rover akagongana na gari ingine, na ile gari Range Rover ikawa chapati, lakini ilipochimbwa machuma ili watoe yule mwanadamu pale ndani, walikuta yule mzee na mtoto yake wako pale ndani wamejikunja, yani imetoa ile barune imemfunika, hakukufa. Yani huyu mchungaji anasema, ninapopitia sehemu za Muthurwa, ninapopitia sehemu za Marikiti, nikiangalia vijana wakivuruta mikokoteni, huwa ninalia machozi, inabidi ninafunga kioo ya gari yangu ili wale wasione ninalia. Ina maana kwamba ninakumbuka siku moja nilikuwa ninavuruta mkokoteni. Ninakumbuka siku moja nilikuwa nauza maembe kwa mkokoteni. Ninakumbuka siku moja nilikuwa nasukuma hii mkokoteni nikiwa sina shati na nikiwa sina viatu, lakini tazama leo vile Bwana amefanya. Ninakumbuka majaribu ambayo niliyoyapitia. Leo shida inaweza kuwa mingi, leo watu wanaweza wakakuchekelea, leo unaweza hesabu yale majaribu unayoyapitia. Kukula ni shida, kupenda watoto wako ni shida, hata marafiki hawezi kutembea kwako, hata wageni hawezi tembea kwako, maanake hakuna mahali wanaweza kalia, maanake hakuna chakula ya kuwapatia. Hiyo ni majaribu, ni kwa muda tu. Usimwachilie Mungu, usimwachilie Bwana. Pigia Bwana Yesu makofi. Usimwachilie Mungu, usimwachilie Mungu kwa sababu ya majaribu ya wakati huu, kwa sababu ya shida ya wakati huu. Na Biblia inasema ya kwamba ile majaribu ninayopitia saa hii na zile shida ninazopitia saa hii haziwezi kulinganishwa na ile utukufu ambao Mungu ameweka mbele yangu. Pigia Bwana Yesu makofi. Inawezekana leo majaribu ni mengi, inawezekana leo hata mkikaa chini kikao, watu hawawezi wakasikiliza vile unaongea. Hata ukiwa na habari nzuri, hata ukiwa na jawabu ya maisha yao, wanaweza kosa kuchukua habari zako na wasitilie maanani. Ni kwa sababu wakikuangalia hauna kiatu mzuri, wakikuangalia haujatoka mahali pazuri. Lakini wacha nikwambie, majaribu ni kwa muda tu, mateso ni kwa muda tu. Wakati wa kujaribiwa inakuanga katika maisha ya mwanadamu. Sote tunatamani tuingie katika anga nyingine ya kubarikiwa, lakini kunayo majaribu pale katikati. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. Watu wanaweza wakakudharau mama. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuna shida unapitia, kwa sababu kuna moto inawaka kila mahali ukitembea. Watu wanajua umetembea mahali pale, wanaangalia shida zako. Kuna mwanamke mmoja alikuwa anaishi sehemu moja na alikuwa na ugonjwa na ilikuwa ya kutokwa na damu, yaani mahali popote alienda rangi ya damu ilikuwa ikionekana.
Imemfuata yule mama, yani mama Shiko, mama Kamau, mama Njoroge, mama fulani yeyote akipitia pale alikuwa anajua kuna mwanamke amepitia hapa na ameenda akimwaga damu, na kulingana na sheria na kanuni huyo mwanamke ilikuwa imetolewa. Mtu akiwa na ile ugonjwa hawezi ingia katikati ya watu, hawezi enda kwenye getate, hawezi enda kwenye mikutano, ni kwa sababu yeye ako na ugonjwa. Yule mwanamke alikuwa akipitia mahali watu wanajua huyu mama ameelekea na hii barabara, wanabadilisha njia, wanapita njia nyingine. Lakini siku na masaa ilifika wakati wa majaribu yake kuondoka, wakati Yesu mwana wa Mungu, Yesu mzaliwa wa Nazareti, Yesu ambaye alikuja akaingia katika ile mji ambayo yule mwanamke alikuwa anaishi mahali pale akiwa ametengwa. Yesu akaingia na yule mwanamke akasikia habari za Yesu na akaondoka akamfuata Yesu. Biblia inasema kwamba alipenya katikati ya watu, alipenya katikati ya watu. Kuna masana wakati ambao watu wanaweza wakasahau, na uingie katikati na uguse vazi la Yesu. Biblia inasema kwamba it was instant miracle. It was an instant miracle. Ilikuwa ni muujiza wa dharura, ilikuwa ni uponyaji wa dharura. Hey, hey, hey. Kuna masana wakati inafika Mungu akiondoa kile ambacho kimekusumbua, majaribu ambayo umeipitia, Mungu anaiondoa. Na hiyo wakati moja Yesu akaambia wanafunzi ya kwamba ombeni, ombeni, msianguke kwenye majaribu. Niko na habari njema kwa mtu, kuna masaa ya aibu kuondoka. Usimdharau mtu hata kama hana chochote. Usimdharau mtu hata kama hajasomesha watoto wake. Usimdharau mtu kwa sababu ako na kiatu kimoja. Usimdharau mtu kwa sababu yeye hana kitu ambacho unaweza ukasema amebarikiwa. Hakuna mtu aliyeokoka ambaye mbingu yake ya kubarikiwa haiwezi ikafunguka. Mtu aliye na Yesu, anga yake ya baraka inaweza ikafunguka. Pigia Yesu makofi. Mtu aliyefanya kazi ya kudharauliwa anaweza kupata kazi ya maana. Pigia Yesu makofi mazuri. Mtu ambaye awaraboshanda, ninaishi baraka kubwa, ninaishi nimekamata dunia, ni ya kwamba baraka ziko. Oh God. Usiangalie mtu udhaifu wake. Huyo mtu unayemuona chini leo, kesho unaweza kumuona juu. Pigia Yesu makofi mazuri. Hakuna anga ya mtu aliyeokoka Mungu hawezi kosa kufungua. Ninahisi mafuta ya Mungu, ninahisi neema ya kwamba Mungu anaweza akatenda yale hayawezekani kwa mwanadamu. Oh my God! Kuna mtu aliyetangatanga kichakani akitafuta punda. Kuna mtu aliyetangatanga kichakani akitafuta punda. Niko na habari njema niseme kwamba hakuna mtu aliyeokoka hakuna mtu aliyeokoka ya kwamba mbingu yake haiwezi ikafunguka, inaweza ikafunguka. Rebo shanda, yes, naweza kuingia ndege na niende ng'ambo, nizurure dunia na nirudi hapa Kenya. Inawezekana, maana kuna mtu aliyeokoka anga yake haiwezi kufunguka. Usimdharau mtu huyo, mtu uliyekaa karibu na yeye, inawezekana katika nyumba yake kutoke mfalme siku moja. Hey, hey, haleluya! Inawezekana, inawezekana, inawezekana watu wachukue appointment ili wakufikie mahali uko.
Tusizuiliwe na anga za mwerere, tusizuiliwe na anga nzito, usizuiliwe na mashetani ya angani, usizuiliwe na mashetani ya kuzimu, usizuiliwe na marafiki zako, usizuiliwe na maadui zako, hata kana kwamba wanakupinga, hata kana kwamba wamekuwekea mitego, hata kana kwamba wamesema utaanguka kabla ufike kule Mungu amekusudia. Niko na habari njema nikwambie, inawezekana ndani ya Mungu, inawezekana ndani ya Kristo Yesu. Wengine wetu tungekuwa tumezikwa na tumesahaulika, wengine wetu tungekuwa tumeibiwa bye bye, wengine wetu tungekuwa tumesahaulika na kaburi zimetumbukia kwenye mchanga. Lakini kuna anga Mungu anafungua kwa wale ambao wanashinda majaribu. Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Mambo zurura na hiyo chondo tu, wekelea vizuri hapa. Si kwamba wanaokuchekelea ndio watakaosema ya kwamba umebarikiwa. Anga iliyo juu yako inaweza ikafunguka. Si walichekelea. Touch the name of Jesus. Barikiwa katika jina la Yesu. Inawezekana. Si kuna mama hana mtoto, tumbo yake haina mtoto, tumbo yake imekosa mtoto, na Penina anamchekelea, Penina anamchekelea, Penina anachekelea, Penina anachekelea Hana. Lakini Hana akichekelewa na Penina, anapanda kule Silo, anaenda analia, anamlilia Bwana. Oh, hakuna mama anga yake iweze kufunguka. Oh my God.
Yes, Lord. Yes, Jesus. Nimeona mkono wako. Nimesikia vile unaweza ukafanya. Unatenda mambo makubwa.
Nisiingie kwenye
Jeneza nikiwa sijashinda majaribu matendo makubwa.
na kuona Hata nami nilie nikiona
siku moja watu wakitembea, maana nitakumbuka siku moja nilitembea.
oh,
Thank you. Yes, we bless your name.
Majaribu inaweza kuwa mingi. Majaribu inafanya mtu wa maana asionekane mtu wa maana. Majaribu inafanya mtu aonekane kana kwamba hafikirii. Lakini masaa ya Mungu ikifika, masaa ya Bwana ikifika, milango ikifunguliwa na Mungu, hakuna awezaye kuifunga.
Katika jina la Yesu. We bless your name. Asante Baba yangu. Nĩnyonete ũrĩa wĩkaga, wĩ Ngai. He is God. Kitabu cha Luka 22 mstari wa 40.
Na Yesu alipowakuta akawaambia, ombeni
msianguke kwenye majaribu. Watch and pray that you may not enter into temptation. The spirit is indeed is willing, but the flesh is weak. Mathayo 26 mstari wa 41. Yesu anawaambia, kaeni mkiwa mmejisikia, na katika maombi msianguke katika majaribu. Ninajua ya kwamba roho inapenda, lakini mwili unalemewa. Ribo shida boika. Yes. Wakati mwingine.
Mwili inashindwa. Wakati mwingine unasikia kana kwamba utaachilia,
Unasikia kana kwamba utaondoka na uende mbali na uende
kule huwezi onekana tena.
Unasikia kana kwamba ulikosea mahali uko, unasikia kana kwamba unaweza enda mahali ujifungie kwa nyumba upige nduru kwa
sababu ya vile majaribu ikiwa iko mingi.
There are times
we are tempted,
and that time mwili unalemewa, the spirit is weak.
Unasikia kwamba haiwezekani, naona kana kwamba hakuna matumaini. Ee Baba, unajua, unajua Baba, unajua, unajua Bwana, unajua, unajua Bwana, unajua.